Kosa uwanja wa mazoezi aibu. Sawa, twende kwa Twa.
Twa karibu sana bana, tuwazame.
Mm.
Tunajua tushazungumza kuhusiana na matarajio ya usajili, tayari ameshaingia kwenye kikosi. Baadaye pia tutarejea. Tumtazame kwanza Dep mwenyewe ambaye ameitwa na kocha amesema, na inasemekana pia ilikuwa inatajwa milioni 700.
Mm.
Sasa inawezekana usajili ukawa umechukua zaidi ya bilioni 1.
Ya, ni kutajwa tu.
Eh?
Ni kutajwa tu.
Inaweza ikawa imechukua bilioni 2, bilioni 1.2.
Yani Fadhili, kama kuna kitu ambacho natakiwa,
Mchezaji wa goli moja na assist moja official milioni 700.
yani miongoni mwa vitu ambavyo,
Sasa wewe anacheza timu gani? Ulaya unajua.
Hata kama.
Anacheza Ulaya yule.
yani Fadhili, nikusaidie kitu kimoja kwamba hizi thamani, hizi fedha zinavyotajwa, iacha 50 kwa 50.
Na wanasema usajili utakuwa umeongeza idadi, ili sio tena 700.
Hizo
Kwa sababu dili ilikuwa gumu sana.
mimi nakwambia hivi.
Kwa hiyo wameforce dili, Wameforce dili imefika bilioni 1.2.
La Depo. Eh? Hapana bana. Kaka.
Leo pumzi, yani
Sawa. Kwani Yanga hawezi kutoa bilioni 1.2 kumnunua mchezaji?
Depo amecheza michezo 10 tu msimu huu. Kwa hakuwa hata namba kudumu kwenye timu yake.
Anacheza Ulaya sasa. Yaani wewe mchezaji kwenda kumtoa Ulaya. Unajua ule mchezaji alikuwa na mkataba. Unamtoa Ulaya. Unajua Yanga ndio timu ya kwanza kuvunja mkataba Ulaya.
Sasa
Wapi sasa na timu gani hapa Tanzania ishafanya hivyo?
sasa Ulaya nayo inategemeana Ulaya ipi shekhe?
Eh?
Hiyo Ulaya nayo inategemeana.
Ulaya, Poland.